Nipa nikupe baina ya rais na mdogo wake ambayo imeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni, sasa imeonekana kujenga uwanja wa siasa. Na Ijumaa, wakiongozwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, viongozi kutoka chama cha DAP-Kenya walikita kambi katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, kuwarai wakazi wa eneo hilo kuunga mkono Azimio la Umoja na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema kwamba yeye ndiye kiongozi atakayelikomboa taifa.
Harambee!
Viongozi hao walipuuzilia mbali kasheshe ambazo zimekuwa zikielekezewa Rais Uhuru Kenyatta na viongozi kutoka Kenya Kwanza, wakisema kwamba hiyo ni siasa ya kuwatenganisha Wakenya ambayo hazitaruhusiwa.
Tunaamini urais ya Baba Raila Amolo Odinga itaunganisha Wakenya, ilete usawa. Kwa hivyo tunaambia wenzetu ambao wanagawanya nchi ya kwamba waachane na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio mwenye amesimama kura. Ule amesimama kura ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na huyo ndiye analeta usawa katika Azimio la Umoja. Wangapi wanasema wanaunga baba mkono? Hebu tuone na mkono.
Waziri Wamalwa kwa upande wake alitumia fursa hiyo kuwarai wakazi kuungana na Odinga, kwani ndiye kiongozi atakayetoa ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9.
Nataka mtulie kidogo. Nataka mtulie kidogo niwaambie siri. Sawa sawa? Watu wa Matungu, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siri nataka niwaambie siku ya leo nikiwa hapa Matungu ni kwamba ninyi mnaenda kuwa kwa serikali ijayo. Mko tayari?
Viongozi kadha wa kadha walioandamana nao wakipuuzilia ndoa kati ya Musalia Mudavadi na naibu rais William Ruto walisema kwamba kura za jamii ya Mulembe zitaelekea kwenye mrengo wa Azimio la Umoja.
Leo tumewaletea ujumbe ya Azimio la Umoja ndani ya DAP. DAP sasa ndio chama yenu, chama ya nyumbani. Wangapi wamekubali DAP?
Na katika nyumba ya baba kuna rooms mingi, si ni kweli? Kwa hivyo sisi kama wanamlembe, room yetu katika Azimio la Umoja ni chama cha DAP. Wangapi wanaunga mkono? Wote tuingie DAP.
Wanasiasa wa nyanja za juu wanaendelea na misururo yao eneo la magharibi mwa Kenya kwa lengo la kusaka uungwaji mkono na wapiga kura wa eneo hilo, kura ambazo zinakisiwa kuwa ni takriban milioni 2.5. Dennis Mwendwa, Undugu TV.